Ninataka nikuonyeshe sehemu ya mtu wa Mungu. Wakati mwingine adui amechafua sura, ameharibu maisha, ameharibu muonekano wa watu wa Mungu. Adui tena ameinua watu wake wakajiita jina watu wa Mungu, wakaharibu picha. Lakini nataka macho yako yafunguke leo, ujue sehemu na nafasi ya watu wa Mungu, ili kuanzia leo uanze kufaidi sehemu ya mtu wa Mungu katika maisha yako. Nisikilize kwa makini popote unaponitazama. Anasema mtu wa Mungu akasema, kiliangukia wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti, akakitupa pale pale. Anasema kikaelea, chuma kikaelea. Nimekuja kutangaza leo, kila kilichoanguka majini, kila kilichopotea kitakwenda kuelea tena na utakishika. Sijali ni kitu gani kilipotea. Labda ninavyoongea sasa hivi, chuma chako cha shoka kimeanguka majini. Wengi hawajui kwa nini hawaoni matokeo mazuri katika biashara yao. Kwa nini? Chuma cha shoka kilianguka majini. Ninavyoongea leo, kuna wazazi, baba nyumbani, kuna watu wananiangalia leo, hata umeshindwa kumudu mahitaji ya familia, hata ujasiri wako tu mbele ya mke wako haupo. Kwa nini? Kwa sababu hauna uwezo. Hauna uwezo. Yaani chuma chako cha shoka kimeanguka majini. Huenda ninavyoongea umepoteza kazi, hauna kazi, chuma chako cha shoka kimeanguka majini. Au ghafla biashara yako imeharibika, umepata hasara na hauna tumaini ya kwamba itawezekana tena mimi kuinuka tena. Sasa hivi umekuwa hata mtumwa wa mke wako. Watoto wanakuangalia hawakuthamini kwa sababu umepoteza makali yako. Ninavyoongea na wewe leo, huenda ni mchungaji unanitazama. Chuma chako cha shoka kikianguka chini majini, inamaanisha unapoteza makali yako kihuduma, unapoteza heshima yako kihuduma. Kinachokufanya uitwe mtu wa Mungu, uheshimiwe, inatoweka. Na ninavyoongea leo, katika jina la Yesu, ninatabiri yule aliyemwezesha yule mwana wa nabii akarejesha chuma kwa neno la kinabii, ninatamka leo, wewe uliyopoteza chuma cha kwako kinarejea by fire, by force, katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Na tunachokiona katika Wafalme wa Pili 6:1-6 ni pattern, ni mfumo wa namna Mungu anavyorejesha kwa ajili ya watu wake. Mungu ana njia ya kurejesha kilichoshindikana. Unahitaji sauti ya mtu wa Mungu ambaye ataongelesha mambo fulani, yasikie neno la Bwana na yaachie maisha yako. Maana 99% maisha ni kiroho. Ushatalama. 1% ni katika mwili. Lakini sikilize, kuna njia ya kiroho ya kurejesha chochote kilichopotea kimwili. Kuna teknolojia ya kiroho ambayo inaweza kurejesha. Mungu alimrejeshia kwa siku moja Ayubu kila kitu alichokuwa amepoteza. Mungu alimrejeshia Ayubu. Yule Mungu aliyemrejeshia Ayubu ana uwezo wa kurejesha kila kitu kilichopotea. Ninavyoongea sasa hivi, Ezekieli 37, tunaambiwa kuhusu nabii Ezekieli aliyesimama kwenye bonde la mifupa mikavu kuonyesha maisha yaliyotawanyika. Mifupa mikavu haina tumaini. And then Mungu akamuuliza, je, mifupa hii inaweza kuishi? Swali ni kwamba, je, mifupa hii inaweza kurejeshwa? Je, maisha haya yanaweza kurejeshwa? Labda ninavyoongea maisha yako yamekauka, hamna kitu kizuri katika maisha yako, hamna kitu cha kuheshimika katika maisha yako. Hivyo Mungu anamuuliza Ezekieli, je, mifupa hii inaweza kurejeshwa? Anamuuliza nabii. Na unisikilize mtu wa Mungu, Mungu sio mwanadamu. Kuna mambo mengine kwenye maisha yanahitaji kitu kinaitwa process. Lakini kuna mtu leo hali yako ukienda kwenye process itabidi ufe, maana haiwezekani. Kuna vitu leo logically, physically, haijalishi njia, haviwezekani kama hakutakuwa na muujiza.
Kuna wakati unahitaji muujiza kurejesha vitu vingine. Just muujiza. Kuna mtu leo umetibiwa na matibabu ya kila namna, lakini imeshindikana kupona. Lakini leo unachohitaji ni muujiza wa marejesho. Kuna mwingine anavyoongea hivi kwenye dimbwi la madeni, yaani hakuna hata ukiuza kila kitu hawezi kurejesha zile hela. Lakini kitu ambacho kinaweza kutoa, Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Marejesho unayozungumzia leo sio marejesho ya process. Naongea kuhusu Mungu, divine intervention. Yaani Mungu kuingilia kati swala lako na yale yaliyoshindikana yawezekane. Kama ni kwako sema amina. Mambo Nyakati 20:20 sehemu ya pili anasema, mwaminini Bwana Mungu wenu nanyi mtadhibitika. Waaminini manabii. Waaminini manabii wake. Sehemu ya pili, waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Ndivyo mtakavyofanikiwa. Nisikie mtu aseme haleluya. Nisikie mtu aseme haleluya. Hawezi kukaa sawasawa chini ya mamlaka kiroho. Hawezi kukaa sawasawa chini ya mamlaka ya kiroho na ukabaki maskini. Narudia tena. Hawezi kukaa sawasawa chini ya mamlaka ya kiroho na ukabaki maskini. Mungu anasema ni kazi yangu kuthibitisha, lakini nimewapa manabii kufanikisha. Na ndio sababu ukisoma kwenye Biblia utaona manabii wakitumika kubadilisha hali ya uchumi ya wengi. Elisha alisimama siku moja akatamka, kesho panapo majira kama haya, Samaria iliyokuwa inakufa njaa kutakuwa na utele, na ukawa na utele. Elisha akasimama akamwambia huyu mwanamke aliyekuwa amekabwa na madeni, akamtamkia neno na madeni yake yakafutwa. Mungu amewatumia manabii. Anasema kwa mkono wa nabii alimtoa Israeli. Kile kibali walichofurahia wana wa Israeli wakapewa dhahabu na fedha kilitokana na upako uliokuwa juu ya Musa. Ule upako uliokuwa juu ya Musa ulilazimisha kibali juu ya Waisraeli. Na kile kibali kikachukua mali kutoka kwa Misri kikaweka mikononi mwa Israeli kwa sababu ya Musa. Bila Musa wasingetoka, wasingepata kile kibali. Nisikie mtu aseme haleluya. Nisikie mtu aseme haleluya. Nisikie mtu aseme haleluya. Manabii wana neema ya marejesho. Kama ninavyoongea leo na Mungu amekupa mtu wa Mungu, nataka umwangalie yule mtu wa Mungu kama ufunguo wako wa marejesho. Macho yafunguke leo. Usimchukulie rahisi. Hata huenda maisha yake yako chini, huenda maisha yako yako bora kuliko alivyo, lakini yule mtu wa Mungu unamhitaji. Hey, unamhitaji. Naomba macho yako afunguke leo. Hey, anasema japo ni maskini lakini tunawafanya wengi kuwa matajiri. Kuna neema juu yake ya kufanya chochote katika maisha yake. Anaweza kuwa asionekane kama unavyofikiri, lakini Mungu amemjalia neema. Ana uwezo wa kuongea na vitu kwenye ulimwengu wa roho na vitu vikajipanga wakati mambo ya kuenda vibaya. I prophesy leo macho yako yanafunguka katika jina la Yesu Kristo. Mashata ya mandama. Na nataka nikuonyeshe leo unapomalizia ni namna gani unaweza kuchokoza upako juu ya mtu wa Mungu ikarejesha kilichopotea. Unachokozaje? Kama huyu mama alichokoza ikabidi amwendee Mungu. Mwangalie huyu mjane wa Shunemu. Huyu mjane wa Shunemu katika Wafalme wa Pili sura ya 4 alitembelewa na nabii Elisha na akatambua mtu wa Mungu, akampokea, akamheshimu na akamtabiria, akapata mtoto. Na baada ya mtoto kupatikana, muda ukatokea tena huyu mtoto akaumwa Na huyu mtoto akafa. Na huyu mama akijua ya kwamba huyu mtoto ni matokeo ya anointing ya mtu wa Mungu, akasema lazima huyu mtoto arejeshwe. Na atarejeshwaje? Upako wa huyu mtu uliomleta ni upako wa huyu huyu utakaorejesha. Kuna wakati unamwambia mtumishi wa Mungu jambo, and then huyu mtu wa Mungu analiatamia mpaka linapata joto, kama vile yai linavyoatamiwa na kuku mpaka kifaranga kinatoka ndani. Huyu mtu wa Mungu akatamia tatizo ambalo huyu mama alikuwa nayo. Haujui kazi ya watu wa Mungu, wana uwezo wa kuatamia jambo, wana uwezo wa kuatamia tatizo lako lokufa, na Mungu akaheshimu kuatamia kwako akarejesha. Huyu baba aliatamia hili tatizo la mama mpaka likapata joto. Mashata la bayanda. Hey! Kama una mtu wako wa Mungu, hauna sababu ya kuonewa, hauna sababu ya kulia, hauna sababu ya kama unajua ni mtu wa Mungu, sio tapeli, sio jambasi manabii, sio jambasi mitume, sio jambasi wachungaji, unamjua ni mtu wa Mungu, una uwezo wa kusababisha chochote kurejea katika maisha yako. Hey! Ufunguo ndio huu. Unamtumiaje huyu mtu wa Mungu? Cha kwanza, muamini. Amini huyu mtu wa Mungu. Muamini huyu mtu wa Mungu. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Tumeambiwa sehemu ya mwisho, muamini Mungu nawe utadhibitika. Waaminini manabii nawe utafanikiwa. Huyu mtu wa Mungu muamini. Kumwamini ni kumuona kama aliyetumwa kutoka kwa Mungu. Muamini huyu mtu. Usipomwamini, bila imani, maandiko yanasema hauwezi kumpendeza Mungu. Ni lazima muamini. Muamini ya kwamba ametumwa kwako. Thawabu ya nabii katika Mithali, katika Mathayo 10:41. Thawabu mojawapo ya nabii ni marejesho. Mathayo 10:41, ampokee nabii kwa kuwa ni nabii. Lazima umpokee kama nabii ili awe nabii. Kama Ezekieli alitabiria mifupa mikavu, ni kwa sababu aliambiwa tabiri, na alitabiri kama Bwana anavyosema. Huyo mtu wa Mungu amebeba ufunguo wa kusema kwa niaba ya Bwana. Kama utamwamini, amashatalaba, utamruhusu aongee. Anasema utapata thawabu ya nabii, na moja ya thawabu ya nabii ni marejesho. Tumeona hapa huyu mtu wa Mungu akichokozwa kurejesha mtoto aliyepotea, na kwa mara nyingi kwenye Biblia tumeona manabii wakitumika kurejesha vilivyopotea. I prophesy leo utamwamini mtu wako wa Mungu na kila kilichopotea kitarejeshwa katika jina la Yesu. Namba mbili, heshimu maelekezo yanayotoka kwake yakiwa sawasawa na neno la Mungu. Hapa siongee kuhusu wachungaji matapeli, manabii watapeli, mitume watapeli. Ninaongea kuhusu unamjua huyu ni mtu wa Mungu, sio tapeli. Basi heshimu maelekezo yake. Sipingi kwamba hatuna watu wa Mungu wabaya, lakini nataka nikwambie, ukitambua huyu ni mtu wako wa Mungu na unamwamini, basi chukua maelekezo anayokupa. Ujumbe mkubwa ambao mama wa Yesu aliwahi kuhubiri, na ni moja mahubiri makubwa ambayo hajawahi kuhubiriwa, katika Yohana 2 mstari wa 5, mama yake Yesu alihubiri hayo mahubiri ambayo yamebeba Biblia nzima. Yohana 2 mstari wa 5 anasema mamaye akawaambia, na leo anatuambia, lolote atakalowaambia fanyeni. Lolote ambalo mtu wako wa Mungu atakwambia, maadamu linaendana na neno la Mungu na ni kwa njia njema na ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, lolote atakalowaambia fanya. Walipofanya kilichotokea ni nini? Mstari wa 7. Mstari wa 7 unasema, Yesu akawaambia, jazeni mabalasi maji, nao wakajaliza hata juu. Mstari unaofuata akawaambia, sasa tekeni. Wakampelekea mkuu wa meza.
Anasema wakapeleka. Mstari unafuata, naye mkuu wa meza alipoonja yale maji yakapata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioteka maji. Yule mkuu wa meza akamwita bwana harusi. Nisikilize, lile neno tu la kusema fanyeni atakalowaambia, nao wakafanya walichoambiwa, na Mungu akafanya alichokusudia. Nisikie mtu aseme haleluya. Na unisikilize, kila mara mtu wako wa Mungu anapoelekeza jambo, upako unaelekea maelekezo. Kila mara mtumishi wa Mungu anapoelekeza jambo, upako wa Bwana unaelekeza. Yule mjane wa Sarepta katika Wafalme wa Kwanza 17:10 mpaka 16 aliagizwa na mtu wa Mungu, japo alikuwa katika hali ya uhitaji, nenda uletee maji. Baadaye akasema nifanyie chakula. Mama akasema nina kidogo hakitutoshi. Lakini mtu wa Mungu, maandiko anasema, akamwambia mama, usiogope, nenda ufanye kama nilivyosema. Ninajua Mungu atafanya kama nilivyosema. Unga hautaisha wala mafuta hayataisha. Alipofanya, maandiko anasema unga haukuisha wala mafuta hayakuisha. Maana upako wa Bwana unaelekea mahali maelekezo yalipo. Umekosa baraka kwa sababu umekuwa mzito wa kuelekezwa, umekuwa mzito wa kusikia kila walichosema. Baraka ilikuwa pale, ukachukulia rahisi, ukakwepa baraka zako. Njia rahisi ya kuinuka chini ya mtu wa Mungu ni kuwa makini anachosema. Kuwa makini ya anachosema. Mungu akimwambia Yoshua, ambao ni mfano wa wewe kumsikiliza Bwana wako, akamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, tafakari maneno yake usiku na mchana, utazame kufanya yale yaliyo. Anasema ndipo utakapostawi na ndipo utakapofanikiwa. Unafanikiwaje? Kwa kusikia kile ulichoambiwa na kufanya yale uliyoambiwa. Maana upako unaelekea mahali maelekezo yameelekezwa. So unafaidi mtu wa Mungu na utamfanya upako wake ukuwe active juu yako kama utakuwa mtu wa kumsikia. Yule mama aliyekuwa na madeni katika Wafalme wa Pili 4 kuanzia mstari wa 3 alimlilia Elisha. Elisha akampa instruction kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 7, akampa maelekezo. Baada ya kumpa maelekezo, yale maelekezo yalisababisha chupa ndogo ya mafuta kuzalisha mafuta mengi ambayo aliyauza na akalipa deni lake la muda mrefu. Maelekezo, maelekezo, maelekezo kutoka kwa mtu wa Mungu italeta marejesho katika maisha yako. Nisikie mtu aseme haleluya. Afya ya Naamani irejeshwaje? Katika Wafalme wa Pili 5. Afya ya Naamani irejeshwaje? Aliambiwa na Elisha, nenda ujichovye kwenye mto mara 7. Hakubisha, alibisha, lakini wafanyikazi wake, watumishi wake wakambembeleza, wakasema kama angekwambia kitu kigumu usingefanya, basi nenda ujichovye. Maandiko yanasema alipokwenda mara ya 7 mwili wake ukamrejelea. Afya ikarejea. Afya ikarejea. Afya ikarejea. Unaponisikiliza, nataka uandike changamoto yako, uandike kitu ambacho unatamani Bwana akurejeshe, haijalishi ni kikubwa namna gani. Na unapokiandika chini, mimi naelekeza upako ulio juu yangu hapo kwenye ulikoandika tatizo lako, jambo lilopotea, hali iliyopotea, miaka iliyopotea, fursa zilizopotea, andika chini, andika chini, andika chini. Mosata ya makale. Mwisho waheshimu hawa watumishi. Please nisikilize kwa makini. Kama mwakilishi wa Mungu duniani, wewe kumheshimu mtu wa Mungu ni kumheshimu Mungu mwenyewe. Wewe kumheshimu mtu wa Mungu ni kumheshimu Mungu mwenyewe. Na tunawaheshimuje watu wa Mungu? Kwa kuwapa vitu tulivyo navyo. Katika baraka tulizonazo, mbariki mtu wako wa Mungu. Na unisikilize kwa makini. Usimbariki mtu wako wa Mungu ukiwa na mtazamo ya kwamba unamsaidia.
Ukimbarikia au ukipanda fedha au vitu juu yake na mtazamo wa kumsaidia, utapata baraka ambayo wanaowasaidia maskini wanapata. Yaani baraka unayopata yule anayempa maskini, maandiko yanasema anamkopesha Mungu. Lakini kuna baraka unayopokea kutoka kwa Mungu kupitia mtumishi wake kwa sababu umempa kwa kumheshimu. Nisikie mtu aseme haleluya. Haujampa kwa sababu umemhurumia. Yule mama Mshunami, Wafalme wa Pili 4 mstari wa 8 ukisoma mpaka wa 11, angalia, nasema hata siku moja Elisha akakwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Mstari wa 9, na yule mwanamke akamwambia mmewe, tazama, mimi naona kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Mstari unaofuata, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara na taa. Itakuwa atujiapo ataingia humo. Ni kile kile kitanda ndicho kilichorejesha mtoto wake alipopotea. Heshima unayowekea juu ya mtumishi ndio itakurejeshea ulichopoteza. Heshima unayoweka juu ya mtumishi wa Mungu, kama hauna heshima juu yake, then hauna ayayayayaya. Nisikilize mtu wa Mungu, ni upako unaoheshimu ndio unaokufanyia kazi. Upako usiouheshimu hauwezi kufanya kazi juu ya maisha yako. Nisikie mtu aseme haleluya. So usimpe mchungaji wako vitu kwa sababu unamhurumia. Wewe mpe kwa sababu unaheshimu neema iliyo juu yake. Unaheshimu Mungu aliye juu yake, na utakuwa unachochea hiyo neema kurejesha kile kilichopotea. Nimekuja kutangaza leo, Mungu alimwambia Ezekieli, tabiria hii mifupa mikavu, na Ezekieli akatabiri. Nimekuja kutabiri leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sijui ni nini umepoteza kwenye maisha. Je, ni tumbo la uzazi umepotea? Nimekutana na wamama ambao wamenyofolewa matumbo ya uzazi na Mungu akawapa watoto. Haijalishi namna gani, Mungu ana teknoloji ya kurejesha malika tata ya bagaya. Niko hapa kutabiri afya iliyopotea inarejea leo. Watoto waliopotea wanarejea leo. Heshima iliyopotea inarejea leo. Baraka zilizopotea zinarejea leo. Wewe unayenitazama kwenye TV, ninakutabiria siku ya leo ya kwamba leo kila ulichopoteza kinarejea leo katika jina la Yesu. Labda umepoteza kazi, hata umeshindwa kumudu mahitaji ya familia. Nina habari njema leo. Huyu Mungu wa marejesho ninayemhubiri anakwenda kurejesha katika jina la Yesu. Ninaongea na mama ambaye amechelewa kupata watoto. Mungu wetu ni Mungu wa marejesho. Atakupa mapacha 4, mapacha 5, mapacha 3 katika jina la Yesu. Nisikilize, ninamjua Mungu anayeweza kurejesha miaka iliyopotea. Akikupa mtoto mmoja, huo ni ushuhuda. Akikupa mapacha ni marejesho. Akikupa mapacha watatu, tumeshuhudia hapa kanisani. Huyu binti yangu alichelewa kuolewa. Kama ni mtu mzima, baba kaja kwangu, baba nimechelewa kuolewa, bla bla. Nikamwambia utaolewa. Ghafla kijana akatokea akaoa, akamuoa. Alipoolewa akachelewa kidogo kupata mimba. Akaja kwangu akasema, baba ni mimi nimechelewa kuolewa tena, mimba inachelewa. Alitaka tu siku hiyo hiyo iingie, lakini ikachelewa. Nisikia mtu aseme haleluya. Nikamwambia Mungu atakurejeshea miaka uliyopoteza. Aliporudi kunipa ushuhuda wa marejesho, alikuja kuniambia, baba, daktari ameangalia tumbo langu akasema anashangaa. Nikasema anashangaa nini? Akasema ameona watoto watatu tumboni. Watoto wangapi? Watatu tumboni.
Zaa watoto watatu. Ina maana wenzake walioolewa na wakazaa watoto miaka amekuja kuovertake. I prophesy leo. Nasema natabiri leo, Mungu atakurejeshea miaka uliyopoteza katika jina la Yesu. Mungu ana uwezo wa kurejesha. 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 Labda umepoteza afya, Mungu wetu anarejesha afya. Anasema nitawarudishia afya na kuyaponya majeraha yenu. Leo nina prophesy kwa kila mmoja unayenisikiliza, uliye mgonjwa, pokea afya yako katika jina la Yesu. So ninaomba baada ya leo, badilisha mtazamo wako juu ya mtu wako wa Mungu. Wale ni mawakala wa marejesho. Nasema ni mawakala wa marejesho. Nataka mjue hivi ya kwamba mtu wa Mungu ni mwakilishi tu wa mwenye mtu wa Mungu, na jina lake ni Yesu. Yesu ndiye boss. Watumishi wote wa Mungu wote wako chini ya mamlaka. Maandiko yanasema yule akida akasema, mimi ni mtu niliye chini ya amri. Niliye chini ya amri. Kila mtu wa Mungu lazima awe chini ya amri ya Yesu. Boss wake ni Yesu. Na ndio sababu ni lazima uwe wa Yesu ndio ufurahie baraka ya mtu wa Mungu. Bila Yesu hauna haki ya kufurahia thawabu ya nabii. Hana mamlaka juu yako, maana tayari uko chini ya ufalme wa mtu mwingine. Ni lazima uko chini ya ufalme wa Yesu ndiposa kila ambacho mtu wa Mungu anatamka kifanyike katika maisha yako. Na ndio sababu mchana wa leo nataka nikuombee wewe ambaye haujaokoka. Nataka nianze kwa kuombea na wale ambao wanatutazama kwenye TV. Popote unaponitazama leo, ni lazima uje chini ya mamlaka ya Yesu. Ndiposa huyo mtu wa Mungu ambaye Mungu atakupa awe mtu wako wa Mungu, lolote atakalolisema ni lile ambalo Yesu amesema. Na kwa kuwa una mahusiano naye, kila atakachosema mtu wa Mungu kitakwenda kutokea. Nataka uombe nyuma yangu na tuwasaidie kuomba hao wanaonitazama. Kwa pamoja tuseme, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Asubuhi ya leo ninakukaribisha ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Ninamwacha shetani na dunia na mambo yake, na leo hii ninakupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Leo nimeokoka kwa jina la Yesu. Wote tuseme amina. Niruhusu niombee watazamaji wetu. Baba, ninamwombea huyu mtazamaji anayetuangalia sasa hivi. Ninaomba kutoka madhabahu haya, acha nguvu zako zitembee kama cheche, zimfikie mahali alipo. Acha wagonjwa wapokee uponyaji, waliookoka wakadumu katika wokovu. Ongoza hatua zao kwa watu wa Mungu uliowaandalia katika jina la Yesu. Baba, ninabariki hiyo nyumba, ninabariki hayo maisha. Aliye mgonjwa anayenitazama, ninaachilia uponyaji. Rejesha afya huyu baba, rejesha afya huyu mama, rejesha afya huyu mtoto. Magonjwa achia katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Wewe unayenitazama kwenye TV, namba zetu ndio zile pale chini ya screen. Utaandika hizo namba na kisha utatu contact. Kuna Facebook zetu pale, kuna YouTube, unaweza kupata jumbe hizi in full. Najua ni kwa sehemu tumepata leo, lakini unaweza kusikiliza ujumbe huu mzima kupitia hapa YouTube. Naomba uendelee kutufuatilia, na tunataka tujue kama umeokoka. Piga namba zetu zile ili tujue umeokoka, tukuombee kutoka popote, ili mkono wa Bwana uwe juu yako. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen iliyo hai.